Hello, karibuni sana wapenzi watazamaji wa Kabuku Media. Kwa majina naitwa Dr. Mose, napatikana shambani, ndo shamba letu pia ilipo huku shambani, Mbande shambani. Kwa leo nimewaletea kitu kizuri zaidi cha kufanya katika ukiwa kwenye banda lako, hasa kipindi hiki cha kama ukiwa weekend au ukiwa nini unakuwa busy kidogo na banda lako. Ambacho kitu hicho ni kuogesha nguruwe. Kwa sababu mimi ni mfugaji wa nguruwe, kwa hiyo napenda sana kuogesha nguruwe wangu kila ifikapo Jumapili na Jumatano. Jumapili huwa nafanya general cleanliness, Jumatano huwa nafanya tu uogeshaji ule wa kawaida kutokana na mambo mengine. Ila nataka leo sasa niwaambie umuhimu wa uogeshaji wa nguruwe. Na uogeshaji wa nguruwe kwa upande wangu mimi natumia maji ambayo yamechanganyika na deto, ambayo haya huwa deto naweka kiasi kidogo sana, yani sema kiasi kidogo sina lakini kwamba kiasi kidogo sana kwenye maji, kwa sababu deto ina umuhimu wake kama hivyo, inakuwa inasafisha nini, inaua bakteria vinini, bakteria na vifangasi vinini, ila pia inakuwa ina hasara zake au changamoto zake, ambazo changamoto hizo baina hapo ni ipi? Hasa kubwa ni ile ya kwamba ukiweka deto nyingi au ukiweka kizibo kikubwa cha deto na maji kidogo, afu ukaenda kumwogesha nguruwe wako, huwa inasababisha kama rashes au nguruwe haswa wakati wa huku usoni humu, puani, wapi kwenye macho, ukimwagia maji afu ukamwogesha na hiyo deto inakuwa inasababisha rashes. Kwa hiyo nawashauri wafugaji wenzangu ambao wanatumia labda deto kama mimi, naomba mweke kiasi kidogo sana kuepuka na mambo mengine madogo madogo. Haya, na kwa nini naogesha nguruwe? Au faida za kuogesha nguruwe? Cha kwanza, nguruwe tunamuogesha kwa sababu ya kupunguza joto la mwili, haswa kipindi hiki cha kiangazi. Umeona kwamba kipindi cha kiangazi mara nyingi nguruwe wanapata sana joto, wanatoka jasho ambalo saa huwezi ona, lakini yani hali fulani hivi ya mwili kwamba kama kuchoka, kujisikia kuchoka, kufanya nini, uchovu. Ila unapomuogesha hivi mara kwa mara anakuwa anachangamka. Umeona? Yaani kama hivi unavyoona, karibu uonyeshe kama hivi unavyoona, ukiogesha hivi anakuwa wachangamfu kidogo bandani kama unavyoona hivi. Lakini pia faida nyingine ya kuogesha, pia tunazuia au tunaepuka na magonjwa. Magonjwa ambayo husababishwa na nani, kuto kuogesha au pia inaambatanisha na uchafu wa banda lako. Kwa hiyo kama ukiwa unapenda kuogesha hivi, na mimi inamaanisha hata banda pia utakuwa unafanya usafi vizuri. Sababu na katika hayo magonjwa labda yanasababishwa na kuto kuogesha, mfano hapo ni labda menji, ugonjwa wa menji au ugonjwa wa ukurutu, ambao ule unasababishwa na vidudu vidogo ambavyo vinachimba kwenye ngozi ya nguruwe. Umeona? Husababishwa na menji, pia kuna vibakteria vinaweza vikajizalisha humu ndani ya banda. Pia hata minyoo, wakati mwingine unakuta banda lako ukiwa sio mfanyaji usafi, kuna minyoo unakuta minyoo mingine inapitia kwa njia ya kinyesi huku nyuma, unaona inaenda tena kujichavusha au kujikuza, yani kwenye vitu yale mavi, uchafu wa banda, na kutengeneza hatari zaidi kwenye nguruwe wako. Na swala lingine la kwa nini tunaogesha ni kwa sababu ya ni kupunguza harufu kwa nguruwe. Unajua nguruwe pia wanakuwa wana harufu kali sana kama usipokuwa unaogesha mara kwa mara au ukiwa uogeshi. Ila ukiwa unaogesha mara kwa mara hivi inapunguza harufu kwa hawa nguruwe. Kwa hiyo nakushauri mfugaji mwenzangu, huwe una tabia ya kuwaogesha hawa nguruwe kwa ajili ya maendeleo yako na kwa ajili ya maendeleo yao, kwa afya yao pia. Sababu pia hata ukiwa unaogesha pia unaimarisha afya ya ngozi ya nguruwe. Kwa hiyo nakushauri sana mfugaji, huwe unaogesha mara kwa mara kama hivi, huwa wanachangamka na pia unakuwa unapunguza punguza baadhi ya matatizo kipindi hiki. Na nashauri sana ukiwa unapenda kuogesha, jaribu wewe unaogesha kuanzia asubuhi. Mara nyingi unaangalia hali ya hewa asubuhi, je, kama kuna mvua mvua au hakuna. Kama mvua hamna, yaani kuna dalili ya jua siku nzima, basi unavyoona. Maana mimi naamini wafugaji wengi mpaka wanafahamu bana, siku ya leo inaweza kaa ina mvua au siku ya leo inaweza kaa ina jua, kwa kutazama tu labda bana, hali ya hewa leo ni nzuri. Kwa hiyo unakuwa unapendelea sana kuogesha asubuhi kwa ajili ya nini? Wakauke, kwamba wameshaoga kama hivi, ikishafika mpaka saa 6 wanakuwa wamekauka. Kwa hiyo nashauri ndugu zangu sana, tuwe tunawaogesha kwa ajili ya afya bora ya nguruwe au ya mnyama wako. Hata ukiingia sokoni unakuwa wana afya nzuri na wanakuwa wanavutia kwa upande mmoja au mwingine. Na niwakaribishe sana katika shamba langu.
Ambalo nilisema hapo awali, naomba nirudie tena. Shamba langu linapatikana Mbande. Ukifika Mbande unachukua pikipiki unasema unakuja Mtambani au kwa Kinyamkela, basi unafika moja kwa moja shambani kwangu, ambapo shambani kwangu pia tunauza watoto wa kuanzia miezi 3, 4, 5, 6 pia hadi wakubwa. Kwa hiyo wewe mteja unayenisikia au mshabiki wangu unayenisikia wa hili swala, naomba karibu sana katika shamba langu, na pia tunatoa elimu kuhusiana na haya masuala ya ufugaji wa nguruwe, na pia tunatoa chakula. Sisi chakula waga hatunani, chakula waga tununui, sisi tunatengeneza chakula na matokeo yake kama haya unaona hawa nguruwe hapa unaona naogesha, hawa hapa ni wa miezi 3. Maendeleo yako na kwa ajili ya maendeleo yao, kwa afya yao pia, sababu pia hata ukiwa unaogesha pia unaimarisha afya ya ngozi ya nguruwe. Kwa hiyo nakushauri sana mfugaji, huwa unaogesha mara kwa mara kama hivi, huwa wanachangamka na pia unakuwa unapunguza punguza baadhi ya matatizo kipindi hicho. Na nashauri sana ukiwa unapenda kuogesha, jaribu wewe unaogesha kuanzia asubuhi. Mara nyingi unaangalia hali ya hewa asubuhi, je, kama kuna mvua mvua au hakuna. Kama mvua hamna, yaani kuna dalili ya jua siku nzima, basi unavyoona. Maana mimi naamini wafugaji wengi mpaka wanafahamu bana, siku ya leo inaweza kaa ina mvua au siku ya leo inaweza kaa ina jua, kwa kutazama tu labda bana hali ya hewa leo nzuri. Kwa hiyo unakuwa unapendelea sana kuogesha asubuhi kwa ajili ya nini? Wakauke. Kwamba wakishaoga kama hivi, ikishafika mpaka saa 6 wanakuwa wamekauka. Kwa hiyo nashauri ndugu zangu sana, tuwe tunawaogesha kwa ajili ya afya bora ya nguruwe au ya mnyama wako. Hata ukiingia sokoni unakuwa wana afya nzuri na wanakuwa wanavutia kwa upande mmoja au mwingine. Na niwakaribishe sana katika shamba langu ambalo nilisema hapo awali, naomba nirudie tena. Shamba langu linapatikana Mbande. Ukifika Mbande unachukua pikipiki unasema unakuja Mtambani au kwa Kinyamkela, basi unafika moja kwa moja shambani kwangu, ambapo shambani kwangu pia tunauza watoto wa kuanzia miezi 3, 4, 5, 6 pia hadi wakubwa. Kwa hiyo wewe mteja unayenisikia au mshabiki wangu unayenisikia wa hili swala, naomba karibu sana katika shamba langu, na pia tunatoa elimu kuhusiana na haya masuala ya ufugaji wa nguruwe, na pia tunatoa chakula. Sisi chakula waga hatunani, chakula waga tununui, sisi tunatengeneza chakula na matokeo yake kama haya unaona hawa nguruwe hapa unaona naogesha, hawa hapa ni wa miezi 3. Wako vizuri kabisa, hawana shida, wa miezi 3 wana harakati kama hivyo unavyowaona wanahangaika hangaika, ila wako vizuri kabisa, wanafaa kabisa kwenda sokoni. Kwa hiyo kama mteja unahitaji au nini, basi unaweza kwa karibu sana au kwa mawasiliano yetu tutakayotoa hapo chini, basi tuwasiliana kwa zaidi kwa ajili ya elimu na kwa ajili ya mambo mengine. Karibuni sana wateja, asanteni sana, na usisahau kusubscribe na kushare channel yetu ya Kabuku Media. Bye.